Hali gani mpenzi mtazamaji wangu wa Kim Swahili Channel? Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya. Karibu katika hadithi ya leo maridhawa kabisa inayokwenda kwa jina la Mpiga Picha. Karibu tuianze hadithi yetu. Hapo zamani za kale, katika familia moja ya Mzee Daudi kulipatikana kuzaliwa kijana mmoja aliokuwa jasiri sana, mcheshi na mwenye hekima, naye sio mwingine alijulikana kwa jina la Brian. Brian alipenda sana kudadisi mambo mbalimbali ya usio teknolojia, lakini kwa kuwa kijiji kile alichokuwa kikiishi Brian kilikuwa akijaendelea kimaendeleo na wala masuala ya teknolojia yalikuwa mageni katika kijiji kile, Brian alibaki tu ndoto zake kuzibakiza katika kichwa chake, lakini akiamini siku moja ataweza kufikia ndoto yake. Siku moja baba Brian aliwaeleza wanawe kwamba endapo ikifika sikukuu ataweza kumuita mpiga picha aweze kuchukua picha za kumbukumbu ya familia yake. Wanangu, ninayo furaha sana. Bila shaka mnamjua mpiga picha maarufu wa kijiji hiki. Na mimi napenda niwaahidi kuwa ikifika sikukuu nitamleta hapa nyumbani aweze kuchukua picha za familia yetu, na hisi itakuwa kumbukumbu. Brian alifurahi sana kusikia maneno yale ya baba yake. Baba, safi sana. Natamani na sisi tuweze kuchukuliwa picha kama navyoona wenzangu. Hakika napenda sana kupiga picha. Japo baba umetuahidi siku nyingi na ulikuwa hujawahi kutekeleza azima yako. Tashukuru sana. Basi sikukuu ikawadia. Familia ya baba Brian ilijiandaa vyema kabisa. Mama Brian alivaa nguo yake ya gauni iliyokuwa na marumaru mazuri sana, huku na Brian akilivalia shati lake zuri na viatu vyeusi na kaptura lililomuonekana maridadi. Baba yake alivaa suti lake lilokuwa zuri sana, maarufu kama kaunda suti. Hakika walipendeza. Basi mpiga picha alikaa tayari na kuanza kuwachukua taswira ya mavazi yale. Hakika walipendeza sana. Lakini cha ajabu, Brian alianza kuvutiwa na kazi ile ya upiga picha. Japo kijiji kilikuwa duni, hakikuwa na rasilimali nyingi za kutosha hata kuweza kupigia picha, na wala familia yake haikuwa na uwezo wa kuweza kumnunulia kamera ya kupigia picha. Lakini Brian aliamini siku moja hatakuja ifanye kazi ile ya kupiga picha. Basi Brian akaendelea na masomo yake, na baadaye alipohitimu akajichangachanga kwa vifedha vidogo alivyovipata baada ya kuuza nyanya zake, kisha akanunua kamera yake ya kwanza na kuanza kuwa kameramani kijiji pale. Brian umaarufu ukaanza na kuanza kuzizoa pesa kemkem za wale watu waliokuwa akiwapiga picha kijijini pale, kisha na kwenda mjini kuziosha na kuwarudishia, na wao wakampa fedha. Baada ya mwongo mmoja, Brian alichaguliwa kuwa ni miongoni mwa wapiga picha nguli sana kijiji pale, na kachaguliwa kwenda kuliandikia gazeti moja la huko mjini. Naye alihusika katika kitengo cha kuchukua matukio ya picha. Lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa maridadi wa kijana Brian wa kuweza kuchukua matukio mbalimbali, serikali ya nchi ile iliweza kumuona na kisha ikamchagua Brian kuwa mpiga picha wa rais. Na kuanzia pale Brian akapata cheo kikubwa sana kuliko watu wote katika nchi ile, cha kuwa mpiga picha wa rais. Hakika baba yake alijivunia sana na mama yake kwa cheo kile alichokipata kijana wao Brian. Mwanangu, najivunia sana kuona leo uko mpiga picha wa rais. Ni jambo la kufurahisha mno. Hakika sikutegemea kabisa. Na sasa umekuwa mpiga picha nguli kabisa wa nchi hii. Baba, mimi nikushukuru wewe kwa sababu wewe ndo ulileta mpiga picha wa kwanza pale kijijini. Na hakika nilivutiwa sana na jinsi mpiga picha yule alivyokuwa akimudu kazi yake vyema. Nami nikatamani nikiwa mkubwa niweze kuifanya kazi hii pia. Nakushukuru baba, haya yote ni matunda yako. Na hadithi yangu ya leo ya mpiga picha imekomea hapa. Lengo la kuletea hadithi hii nilitaka kuhabarisha kuwa kama una ndoto yako usikubali ipotee. Kikubwa ijengee ndoto yako nia ya kweli na ya dhati mpaka siku moja iweze kutimia na kuwa ya kweli kama alivyofanya kijana Brian. Nikutakie siku njema. Ulikuwa nami msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Tukutane siku nyingine. Endelea kubaki na chaneli hii maridhawa, nayo sio nyingine ni Kim Swahili Channel. Ili kuendelea kuburudika na hadithi murwa na tamu za Kiswahili, tunakuomba usubscribe kisha ubofye video yote iliyo mwisho wa video hii. Asante na kwaheri.